Yule kuna
Kwa ajili ya kuchukua ubingwa na alhamdulillah tumechukua.
Ligi kiujumla sasa unazungumzaje?
Nimesema ligi ilikuwa ngumu. Sasa ligi gani? Hii ligi ishaisha.
Bwana Aishi, tunaona wewe unaendelea ku maintain nafasi yako ya kuwa golikipa ambaye anapata clean sheet nyingi kwa msimu karibu wanne mfululizo.
Na
Siri yake nini iko?
Yes, nadhani ni kufanya kazi vizuri kama timu, hicho ndio kitu kikubwa kwa sababu tunashirikiana vizuri na tunahakikisha tunapata matokeo chanya kila mchezo, na misimu minne imekuwa misimu minne bora kwangu na kwa klabu. Ukiangalia tumechukua makombe manne yote ya ligi ya misimu hiyo minne na nimeweza kutetea kikombe cha golikipa bora kwa misimu yote hiyo. Sasa nadhani nimekuwa kinara kwenye clean sheet kwa misimu sita sasa mfululizo. Yes. Kwa hiyo nadhani ni kitu kikubwa.
Nataka kumzungumza kocha mpya golikipa aliyekuja kwa rasmi.
Swali lingine.
Pengine Aishi Manula, ile misimu 10 ambayo umesema wana Simba mtachukua, pengine inaendelea kuwepo na kuna mwaka ambao mtaongeza tena baada ya misimu 10 tu.
Yes, nadhani tuna kila sababu ya kuendelea kutoa ubingwa huu kulingana na timu yetu jinsi ilivyo, lakini pia tunaona wenzetu na timu zingine zinaendelea kufanya jitihada za kufanya usajili ili kuhakikisha wanatupa upinzani wa moja kwa moja. Kwa hiyo matarajio yetu kuendelea kuchukua ubingwa. Yeah.
Pengine haikupi changamoto unakuwa goalkeeper kwa mara ya 4 sasa, goalkeeper bora unaitwa hadi Air Manula kutokana na save ambazo unafanya kutokana na kuwa vizuri sita.
Sita, mwaka wa sita mfululizo.
Sasa pengine haikupi changamoto kwamba timu pinzani inaweza ikasajili zaidi yako, bora zaidi yako wewe?
Nadhani sasa niseme tu kweli, niwe muwazi, kitu ambacho nafikiria sasa hizi ni kuwa goalkeeper bora Afrika na sio tena kwenye ligi ya ndani. Hicho ndo kitu ambacho saizi na wish kuwa goalkeeper bora Afrika na sio tena kwenye ligi ya ndani, kwa sababu kuchukua mara sita mfululizo nadhani saizi hata wewe ukisikia goalkeeper bora msimu huu nani Manula, huwezi kushangaa tena wala huwezi kukushtua tena. Lakini sasa akili yangu ina focus sana kwenye mashindano ya kimataifa hasa Champions League.
Next match against Yanga FA final.
Yes. Ya, itakuwa ni mechi ngumu, mechi ya ushindani kama unavyojua dabi ni dabi, kwa hiyo tunajiandaa kushinda na tunaendelea na maandalizi nadhani.
Unaizungumziaje na umejipangaje? Kuna pressure yoyote ya kimchezo kutokana na matokeo ya awali?
Naam.
Pressure ya kimchezo kutokana na matokeo yaliyopita?
Hakuna pressure zaidi, tuna wish kushinda. Yeah.
Bwana, la mwisho.
Habari njema kwa wateja wetu, msimu huu wa Sabasaba, Ritaj Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaj Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.
La kupendezesha nyumba yako.